Mwanadamu wa leo duniani hii
The current man
ni kulala na kuamka,
is to sleep and wake up.
ni mzima, hana neno, ana shughuli zake,
He's whole, he has no problem. He has his own cares.
sokoni, wapi, huko huko huko.
Be it in the market or wherever place it is.
Kama ni kutukana anaweza kutukana,
If it's insulting, he can insult.
ni kufyoa anaweza fyoa.
He can mock.
Mwanadamu wa leo duniani hapa.
The current man on earth.
Lakini akifikia shida, watu wa Mungu wako wapi?
But when he gets to problems, where are God's people?
Ninyi si kazi yenu ni kuombea watu ni wapone?
Your work is to pray for people to get healing.
Haya, niombeeni, mimi nina shida.
So pray for me, I have a problem.
Ninyi si mnasema ni watu wa Mungu?
You call yourselves people of God.
Kazi yenu ni kuombea watu wapone, waokoke.
Your work is to pray for people to be healed and saved.
Haya, niombeeni, mimi hapa nina shida.
So pray for me. I have a problem here.
Ni sawa, mmekimbilia Mungu kweli, lakini hizo njia hizo hizo sasa Mungu anaziangalia.
It's okay. You've run to God truly. But those ways, God is beholding them.
Haleluya.
Hallelujah.
Njia zako na mwenendo wako na misemo yako, je, inapatana na maneno ya Mungu?
Your ways and your conduct, your utterances, do they agree with the words of God?
Ndio Mkristo wa leo, dunia ya leo, ni mtu anakumbuka Mungu siku za tabu.
That's why the current man on earth is someone who remembers God in days of trouble.
Shida imekuja, anakimbilia Mungu.
A problem has come, you run to God.
Matatizo yamekuja, anakimbilia Mungu.
Complications have come, you run to God.
Hana amani, anakimbilia Mungu.
He does not have peace, he runs to God.
Hana uzima, anakimbilia Mungu.
He does not have wholeness, he runs to God.
Lakini siku zote zingine yuko kwa shetani.
But all other days, he's on the side of the devil.
Afanyayo si ya Mungu, awazayo si ya Mungu, atendayo si ya Mungu.
Whatever he does is not of God. Whatever he thinks is not of God. Whatever he does is not of God.
Hata Mungu naye siye hivyo, hana upendeleo huo Mungu.
God, it's not the same. God has no favoritism.
Amen.
Amen.
Kinasema hana upendeleo na hana upendeleo kweli.
The Bible says that he's no respect of persons, and truly he's no respecter.
Upendeleo kwamba wewe njia zako hazipendezi Mungu, mienendo yako haipendezi Mungu, misemo yako haipendezi Mungu, huna kujali la Mungu.
If your ways do not please God, your conduct does not please God, your utterances do not please God, you do not care about the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini shida imekuja, wamkimbilia Mungu.
But when a problem comes, you run to him.
Sasa ili upate ni utengeneze haya ya Mungu, njia zako kwanza.
Now for you to get, you have to amend this, your ways.
Tengeneze njia zako hizi.
You have to amend your ways.
Kweli nimekuja na shida hii na hii na hii, lakini mimi njia zangu mbele za Mungu si sawa,
Truly I've come. I have this problem and that problem, but my ways before God are not right.
na mienendo hii na mawazo haya na misemo hii.
I have this conduct, I have these thoughts, I have these utterances.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtasema hakuna Mungu, maana tutaomba hakutakafanyika kitu.
Now you'll say there is no God, because we will pray but nothing will happen.
Maana wataka mema yatiwe mahali pachafu.
Because you want something good to be put at a place that is evil.
Hata mkulima mwenyewe hasa
Even a farmer himself,
amekamua ng'ombe yake ya maziwa, hii kibuyu anatia maziwa safi ili angalau ni yakaa ya kupika chai,
he has milked his cow. He has put the milk in a clean place.
mpaka aisafishe kwanza ile chachu iondoke ndani.
He has to clean the place,
Hakikisha hakuna harufu ya maziwa ya jana yaliyochachika hapa ndani.
ensure that there is nothing bad in the container.
Maana anajua ukayatia haya fresh hapa ndani yatachacha yote.
Because he knows, should I put the fresh milk here, it will all go bad.
Lakini mwanadamu wa leo yeye anataka Mungu atie mema ndani yake, na kumejaa uchafu, kumejaa manunguniko, kumejaa chuki, kumejaa kutokuheshimu wazazi.
But the current man, he wants God to instill good things in him. And yet there is so much uncleanness, there is murmuring, there is hatred, there is dishonor to parents.
Kivipi?
How?
Ndio Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao kwanza, ndio atie mema hapo ndani yako.
That's why Jesus came to save people from their sins, for him to instill good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko ndani kuna kuchacha, huko ndani kuna chachu ya uchungu, kuna chachu ya kutokutambua baba ni nani, mama ni nani.
Inside there is sourness. There is sourness of bitterness, sourness of not recognizing your father and mother.
Lakini wataka Mungu atie wema wake ndani, uzima wake atie hapo ndani, baraka zake atie hapo ndani, na kibuyu ni kichafu.
But you want God to put his goodness in you, his wholeness to put in you, to put his blessings there. And the God is dirty.
Mpaka ukusafishe kwanza, ukae chini kwanza, tengeneze hii maneno.
Until you clean it first, you sit down and amend these words.
Haleluya.
Hallelujah.